Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Waje kwa nyinyi kwenda kufikia apartment badala ya kufikia kwenye nyumba ambayo anamiliki? Na kulikuwa kuna story kwamba nyumba inauzwa.
No, no, no. 'Cause tulikuwa na project nyingi. Alafu pia sometimes unajua kwenye kufanya project, kwa mfano kuna project ya kushoot video, kuna ma project ya kushoot ma vitu mengine mengi, ma project makubwa mengine. So naweza nikasema ilikuwa sio busara eti twende nyumbani tukae nyumbani. Ndio maana tulikuwa tunaenda home lakini tunarudi tunaendelea na project. That's why tuliondoka huku cause tulikuwa nataka mazingira kuwa wenyewe, like sisi kama sisi. So tena twende kwenye tukakae na familia labda, no. Tulikuwa tunaenda na visit family and stuff like that. Everything tulikuwa nafanya cause tulikuwa na project nyingine kubwa nyingi. That's why.
Unajua tangu mwanzo anasema kuhusiana na kwamba umeenda SA sio kwa ajili ya album per se, lakini kuna
No, okay.
Yeah.
baadhi ya projects ambazo Diamond anazifanya na yeye pia S2kizzy anazifanya.
Yeah.
Unaweza kutuambia ni project zipi hizi kwa upande wako, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz out of the album ambao we all know mko mnatengeneza album?
Ni vitu vingi, vitu vingi.
Vitaje vichache.
Ujue ubaya vitu vingi vilikuwa vinahusisha mimi na Diamond, unajua kwa mfano naweza nikasema mimi kama mimi kitu kikubwa ambacho kingine nilikuwa nakiona kule ni kwamba mimi kama kwa mimi nilikuwa na connection na wasanii wa kule kufanya nao project. Like mimi nataka nianze kuanzisha project zangu mimi kama kwanza naweza nikasema exclusive, mimi naandaa album yangu sasa hivi.
Ah,
Okay.
Okay, naandaa album
okay.
I like that.
yangu. Yeah, naandaa album yangu and sijajua inaweza katoka mwaka huu, lakini obvious naandaa album yangu and nadhani itakuwa album kubwa sana.
Oh yeah.
Yeah, so yeah, itakuwa kubwa sana kuanzia kwenye wasanii hadi nilikuwa naandaa album yangu.
Okay.
At the same time pia nilikuwa nafanya project, saizi nafanya project, nimelearn kitu kutoka kwa Kanye West, like nikitaka kufanya kazi nitafanya hata na wasanii wa Bongo. Nishaanza kuongea na baadhi ya wasanii like nafanya na wewe EP, tunakubaliana like me and you we do a EP, mimi na produce everything, nasimamia like executive producer na kila kitu, then tutakuja kuongea kwenye mauzo. So najaribu kutengeneza njia nyingine tofauti kwa maproducer wa Tanzania wajue unaweza ukapataje hela kupitia production.
I like that.
Yeah.
Last time tulipiga story hapa na S2kizzy, ilikuwa ni kipindi ambacho studio yako zimevamiwa na vitu vingi kuvunjwa, kuharibiwa pale ndani.
Yeah. Yeah.
Na watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza sasa hivi ufanyaji kazi wa S2kizzy kupitia production anaufanya vipi, kwa sababu we all know kwamba studio ilivunjwa na vifaa vingi vilipotezwa, na ulikuja uliongea pia kuna kompyuta ambazo ulikuwa umehifadhi vitu vingi sana zilikuwa zimeharibika.
Yeah.
Sasa hivi ufanyaji kazi wa S2kizzy upande wa production uko vipi?
Saizi uko very strict naweza ngasema, lakini everything ilikuja tukasweto kila kitu. Shout out kwa watu wote waliohusika, ni wengi sana. Yeah, kukamilisha hili swala likakaa sawa na tukafanya backup ya vitu vingi vikarudi, vipo vilivyopotea, lakini nashukuru Mungu wasanii walikuwa waelewa cause situation is a situation ishatokea, so kila kitu kikawa sawa na saizi tuko sawa, tunafanya kazi vizuri, tuko Pluto as usual, but kitu tulichoongeza tu saizi ulinzi and tumeweka ubora zaidi kwenye studio serious and you know.
Oh, studio imefunguliwa upya.
Yeah, ipo tunafanya kazi kama kawaida.
Ah, okay.
All right, so I'll take you way back again katika tweet yako ya tarehe 29 mwezi wa 4 2021 ambapo ulisema you're preparing the biggest album ever, the world album, na ukasema as a leading producer I give chance to any producer who can send his beat, his best beat, so Diamond can jump on it.
Yeah. Yeah.
Ni kama hapo ulikuwa unawataka maproducer wengine waweze kukutumia beat ili Diamond aweze kuingia katika hizo ngoma na zitakuwa pia katika album.
Yeah.
Kulikuwa kuna maswali mengi hapa.
Yeah.
Kwa nini kwanza uliamua kutafuta maproducer wengine waweze kukutumia beats ili Diamond aweze kuingia nazo katika album?
Yeah.
Watu wakawa wanajiuliza, je, mmeishiwa ideas, beats zimeisha upande wako, na producers gani walikutumia beats baada ya hii tweet yako?
Wengi sana. Nashukuru Mungu watu wengi wanafuatilia Instagram yangu, sio Tanzania tu, watu kutoka South Sudan, wengine hadi Palestina walikuwa wanatuma
Du.
Yeah.
beats. Hadi email yangu ikaandika email imekuwa jump kwa sababu zilikuwa beats ni nyingi sasa, yani ishakuwa beat sasa ni vurugu. Kwa hiyo tulikuwa kadri ya uwezo wetu tulikuwa tunajaribu kusikiliza as long as zilikuwa nyingi, mia ni ndogo sana.
Kama ngapi hivi zilifika? 100?
Beats zitakuwa zifika hadi 1000.
Du.
Oh yeah.
Zilikuwa beat nyingi, so tulikuwa tunajaribu kusikiliza as long as kadri ya uwezo wetu tupate angalau hapa na pale, na kuna baadhi ya watu beat zao zilipatikana. Yeah, kwa hiyo mimi nimejaribu kufanya vile kwa sababu sio kwa sababu Diamond alikuwa na nani, No, mimi nina beat nyingi sana. Yani mimi nikisema nina beat za aina zote, lakini sometimes naona okay, unapopata nafasi ya kufanya kazi, like, let's say mimi napata nafasi ya kukutana na Lil Ommy. So naona okay, naweza nikaongea nikamwomba kitu fulani akanikubalia. Kwa kupitia mimi anaweza kumsaidia mtu mwingine akapata interview the switch, you know. It's not easy. So kutokana na hivyo naona okay, hata kwenye production as long as nafanya kazi na Diamond Platnumz and waproducer wengi tukiwa hata kwenye vikao wanaona okay, mimi naweza nikawa na sound mpya lakini haiwafikii watu sahihi ili mziki wetu uende nje. Kwa naona okay, kupitia mimi kumbe ile sound mtu alionayo anaweza kafa, kwa sababu Diamond, ukifanya ngoma na Diamond is always international song. So yeah, kwa kupitia hiyo nikaona niwape nafasi hata maproducer wadogo waweze kusikika, wapate nafasi. Yeah.
I like that.
Mimi hapo hapo nataka niongee kitu kimoja, na ni vizuri umeweza kufungua milango kwa producers wengine,
Anataka
Yeah.
lakini tunafahamu bwana, katika swala zima labda la ideas na vitu kama hivyo, kuna baadhi labda ya beats ambazo wewe kama S2kizzy umeona zinafaa kujump katika album ya Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi zingine ambazo kama umezipotezea hivi, lakini mwisho wa siku labda kuna siku unaweza kupiga beat mtu mwingine akasema kwamba ni moja kati ya zile beats ambazo yeye alikutumia. Kwa upande huo nadhani umejipanga vipi?
Mimi huwa siogopagi maneno ya watu, cause ningekuwa nataka kufanya kitu kwa sababu ya watu, nadhani hata hizo ningeamua nifanye album tu, nishiriki kwenye album, kwa sababu album na maproducer wengi wakubwa, sio tu Tanzania, hata Afrika. Sio mimi tu nilofanya na watu wengi, lakini ninapotoa nafasi na expect okay, kuna watu watachukulia hivi, kuna watu watachukulia hivi. So naona kabisa hiyo changamoto itatokea, lakini mimi I don't care cause mimi najua na I trust my sound. Yeah.
Yeah, I wanna know wewe ndo umetambulishwa au imekuwa imefahamika hivyo kama ndio executive producer, the leading producer wa this new album, and for quite a while, kwa muda mrefu sana Diamond amekuwa akifanya kazi na Lizer, ndo kama official producer wa WCB, na watu wamekuwa na connect au wanataka kuelewa katika wale watu ambao walikuwa wanatakiwa watume beats, je, Lizer kuna beats zake, kuna midundo yake kama leading producer, kama executive producer, na nafasi ya Lizer iko vipi katika this album kama hayuko hivi katika picture?
Yeah. Lizer yupo, Lizer sababu sio nyimbo tumefanya album, hatukwenda kufanya nyimbo hizi tulizofanya South Africa. Kuna nyimbo zishafanyika nyuma pia zitakuwepo kwenye album. You never know. So Lizer always mchango wake kwa pale pale. Shout out kwa Lizer cause Lizer ni mtu ambaye kwanza mimi namkubali sana akiwa anafanya mixing. Lizer ni mmoja kati ya watu, sidhani kama hii album itatoka Lizer asimix, no.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lazima kwenye jopo la watu wa kumix, hata kama itafanywa mixing Marekani let's say, basi Lizer lazima pia atafanya vitu vyake.
Asante.